Tumekuandalia, tukianza na taarifa hapa ya kutembea Kenya.
Sasa watu kama wanataka kutembea Kenya, watembee Kisii wajionee maajabu.
Unapowasili katika eneo hili la Tabaka, kaunti ya Kisii, utawakuta wachongaji vinyago, hii ikiwa ni ratiba yao kila siku. Umaarufu wa mawe haya umeenea kote duniani, huku tukipata kuwa wenyeji wanaendelea kukuza uzuri unaotokana na mawe haya kila kuchao.
Ukiangalia katika ramani ya ulimwengu mzima, mawe ya soapstone yamejulikana kulingana na venye yamesambaa kutokana na hizo vifaa zimenunuliwa ulimwengu mzima.
Hosbon Obara na wenzake hapa wakiwa katika harakati za kuchonga sanamu kubwa iliyozidi ukubwa wa mwanadamu, na sanamu hii wanaamini itaafikiana na azimio lao.
Sakawa katika historia ya Mkisii ni mzee ambaye alizungumza mambo ambayo tumeyaona.
Sasa hili ni ile tunaita usanii wa realism. Yaani tunachukua picha yako, tunaiangalia, tunailinganisha, alafu tunakutengeneza vile uko.
Na kinachowapa motisha ya kuendeleza fani hii ni jinsi wageni waliozuru eneo hili huwakumbuka.
Mwanzo mimi nataka nikupatie changamoto, ukitembea ofisi zozote zile utapata maandishi yenye yameandikwa, yamechora juu ya ubao wa soapstone. Watu wengi wamependa ile maandishi yameandikwa, utapata mkurugenzi wa kampuni fulani fulani imeandikwa, imechorwa juu ya bao ya soapstone. Sasa ofisi yote ukitembea lazima utapata kifaa cha mawe ya aina ya soapstone.
Watalii wengi haswa wakikuja Kenya, ninajua huwa wanauliza wakikuja the Western region, sana sana huwa wanaelekezwa na Ministry of Tourism, wanaambiwa ukienda sehemu fulani utaona jambo fulani ambalo litakufurahisha roho yako.
Msanii Shem Mogendi aliyebobea katika uchongaji vinyago kwa miaka mingi anakiri kwamba kazi hiyo imewavutia wengi, sio katika jamii ya Wakisii pekee.
Hiki ni kivutio cha utalii sana, vile mimi naona wale wageni ambao huwa wanakuja hapa ni watalii, wanakuja kutembelea haya mawe kwa maana hayapatikani mahali popote isipokuwa Kisii.
Wanakuja kujifunza the methods of mining. Unaona? So we are able to explain to them the open cast mining, alafu unaelezea vile mtu anachimba bila kuumia.
Pia hapa kuna mawe ya kipekee ambayo wanasema hayapatikani kwingine.
Hii malachite ndiyo mawe ambayo haipatikani kwa urahisi kwa sababu iko karibu kumalizwa. Sasa imeisha, kwa lugha ya Kimombo tunasema it's almost becoming extinct. Ukitengeneza kitu kutokana na jiwe hilo, basi hilo jiwe lazima utapewa pesa mingi, kwa sababu kulipata jiwe kama hilo inakuwa ni shida.
Si siri kwamba eneo hili ni kivutio cha kipekee kwa wageni wanaopata fursa kuja huku Nyanza Kusini.
Zimetengenezwa kutokana na mawe ambayo yako na rangi tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia jiwe kama hili sahii, kwa sababu kuna jua mingi huwezi ona kala zake, lakini tukimwagilia maji ndio unaweza ona kala ya hii mawe.
Hata hivyo, zipo changamoto wanazokumbana nazo.
Ningependa sana serikali ya kaunti yetu ya Kisii iweze kushirikiana na World Intellectual Property ili waweze kututengenezea copyright ya vinyago tunazotengeneza, ili mtu mwingine asiweze kutengeneza kinyago kama kile natengeneza ndio aweze kuuza kwa bei ya chini.
Sijaona serikali yetu, iwe ni ya county, iwe ni ya national government, ikiweka mkazo juu ya maneno ya soapstone. I wish tungekuwa hata na department kama Kisii University ishughulikie maneno ya soapstone, kwa sababu hii ni resource kubwa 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 na ipatikani pahali popote ulimwengu.
Na katika hali ya kueneza ujumbe wa kuwalinda wanyamapori, wachongaji hawa wana njia moja spesheli.
Sasa ule mtu badala ya kununua kifaru ama kwenda kununua pembe ya kifaru ambayo imeuawa, basi ni tunamtengenezea pembe ya mawe, alafu kwa kizungu wanasema better half loaf than none. Sasa katika hiyo usanii wetu pia unasaidia kusave the animals ya the wild animals.
Ni mawe yaliyopelekea Waitaliano kuishi hapa na hata kupata uraia wa Kenya na kuoa wanawake kutoka jamii hii, mmoja wao akiwa ni Michel Capri aliyeishi Tabaka kwa miaka 27.
Tupenda ni kutoka roho, wewe huwezi control, huwezi jua, huwezi lazimisha roho yako tupenda. Wewe unapenda bibi yako namna gani? I fell in love. Nimependa soapstone tangu mara ya kwanza nimekuja Kenya.
Nimefika Malindi, sijapenda Malindi, sijapenda maisha pale, lakini wakati nilienda hiyo na soko ya Curio nimepata soapstone, nimeanza tu vidole yangu wameanza kupenda. No, the moment I saw it, I liked it. The moment I touch it, nimegusa, ai, nasikia poa, nasikia utamu, no? Hiyo soapstone ni tamu.
Ni wasanii waliobobea pia kwa kuvitengeneza vifaa vya kutia nakshi majumbani mwetu.
Wakati kama huu, vitu vinyago ambazo zinavutia zaidi ni vile vinyago ambazo we call them kwa lugha ya Kimombo utility items. Sasa tuseme kama unaona kama sahani, eh? Zile sahani ama fruit tray, yani vile vitu ambazo unaweza wekea matunda yako alafu unaweka kwa meza.
Katika eneo hili wapo wasanii tajika duniani akiwemo Elkana Ong'esa aliyeunda sanamu moja ya ndege iliyohifadhiwa katika shirika la Umoja wa Mataifa la Turathi UNESCO jijini Paris, Ufaransa, na kuna sanamu nyingine iliyotengenezewa makavazi ya kampuni ya Coca-Cola jijini Atlanta, ikiwa tu ni baadhi ya vitu walivyoviunda.
Iwezekane hii pahali ijulikane ulimwengu mzima na kitu ijengwe big big soko. Kama ukitaka soapstone, sio unapeleka vitu Europe to show huko, watu wanatoka ng'ambo wanakuja hapa, wanajua ninaenda kutafuta soapstone.
Miaka ya 80 na 70 tulikuwa na Wayahudi wenye walikuwa wanakuja hapa kwa village yetu kama Wayahudi 200. Wanakuja wanaishi hapa kwa village, wanaweka matents, wanaishi hapa, wana mix na watu kwa sababu ya sekta yetu. Sasa wakati ile wameishi hapa, wanakuja wananunua vitu zetu, wanaenda nazo, wanatuachia pesa.
Mbali na watalii kufika hapa, wanafunzi wa taasisi za mafunzo kutoka ng'ambo huzuru eneo hili.
Soapstone sector ndio iliwavutia wakakuja Tabaka. So walipokuja Tabaka kutembea, wakaona kuna umuhimu wa kuweka hospitali hapa, kwa sababu mtu akiumia wakati anatengeneza nini vinyago zake, basi ni lazima afanye nini, apatiwe matibabu. Sasa hii soapstone, hii sekta imetuletea vitu kama hizo.
Kulingana na Daniel Apepo ambaye ni miongoni mwa wamiliki wa maduka ya uuzaji sanamu za Tabaka, sanamu za Tabaka zimeshinda tuzo nyingi za kimataifa.
Hata nilikuwa nauliza watu, inawezekana soapstone iwe classified kama mineral ingine na to control supply yake, value yake itaenda juu.
Pia katika eneo hili ipo michoro ya ajabu kwenye mawe katika eneo la Gotichaki ambayo imehifadhiwa na wenyeji kwa miaka na mikaka. Ingawa haijulikani michoro hiyo ilichorwa lini, inadaiwa kuwa michoro hiyo ya mawe ilichorwa na mababu katika eneo hilo kuashiria maana fulani.
Utafiti unaonyesha kuwa ni zaidi ya miaka 2000. Sasa ule michoro iliyoko kwa yale mawe ni michoro ambayo inalinganishwa na ile michoro inapatikana Egypt, kuna michoro mingine inapatikana South Africa na kuna michoro ingine inapatikana Congo Forest. Sasa ni sehemu moja ambayo wale wasomi wanaweza kuja na wafanye utafiti.
Soapstone inapatikana Afrika ni pahali mbili, hapa Kisii Tabaka na huko Zimbabwe. Na soapstone ya Zimbabwe sio nzuri kama ya yetu ya Tabaka, kwa sababu ile ni ngumu, hata rangi haishiki na uchongaji wake ni ngumu.
Ufikapo katika barabara hii ya Kisii kuelekea Migori, utagundua kuwa wasanii hawa walichukua wakati mwingi na jitihada iliyokuwa na maarifa ya juu kufanikisha kazi yao.
Sababu ya kuwa na ile chemical ambayo inaitwa kaolin, hii kaolin haipatikani kwa hizi soapstones zinapatikana kwa nchi zingine za ng'ambo. Sasa ndio maana inakuanga na umuhimu sana, na tunajaribu sana tu hii soapstone, hii mawe yetu ipatiwe a geographical indication kwa sababu haipatikani nchi nyingine ya ng'ambo.
Bila shaka mtazamaji umeweza kujionea kuwa uchongaji wa sanamu mbali na kuhifadhi utamaduni wa jamii ya Wakisii, pia umeweza kuwa kivutio cha utalii. Fred Muturi, KTN News, makala ya Tembea Kenya.